Mimi naitwa William Kok, nikiwa mkaaji hapa Nakuru, nikiwa hapa Manyatta, bunge letu la wananchi. Namba yangu ya simu ni 0725696014. Ningesema hivyo maneno mawili matatu ambao tunaona serikali yetu inaumiza wananchi wetu wa Kenya. Maana ukiangalia wakati huu inga kama kampeni iliisha na pato mkutano inapoendelea, tunaongea mambo ya kampeni baada ya kufanyia Wakenya maendeleo ambao tuliwaahidi kuwafanyia. Tunaona ukosefu wa ajira, ukosefu wa chakula, ukosefu wa pesa, lakini tunaona watu wetu wanakula pesa tu. Hata ukiangalia nilipoenda mbali, umeona leo kwa gazeti ya leo ama kwa taarifa leo saa 1 ya kwamba kuna gavana mmoja alichukua pesa akaweka kwa akaunti ya mwanamke fulani. Sasa pesa kama hizo, kwa nini serikali msifuatilie zirudi katika hazina? Ingawaje hawajatuambia ni gavana fulani, ikiwa wamesema kuna gavana alichukua pesa akaweka kwa akaunti ya mwanamke fulani ili akitoka kwa uongozi hiyo pesa akule baadaye. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, huyo mwanamke naye bwana yake aligundua, akashua kwamba huyu mwanamke nini anaweka pesa kama hizi. Huyo bwana alichukua hatua kudivorce huyo mwanamke, kumwacha. Sasa pesa zimepotea. Sasa sisi kama Wakenya tunajiuliza, ikawa tuko na njaa, tuko na shida, mbona serikali inaruhusu viongozi ambao tulichagua kwa njia ya heshima ili waende watufanyie kazi, badala tusaidie tena wanatumaliza? Serikali namuomba tafadhali, chukueni hatua ya kusaidia nchi ya Kenya. Ni kama mtu ameiba pesa na huyo mtu ni kiongozi, anakula mshahara wetu, anakula vyakula yetu, atiwe magari ya serikali. Mtu kama huyo ashikwe ahukumiwe. Tusilete sheria ya kuumiza mtu ambaye anaiba bakuli na kuku na sukari na shilingi 100 muhukumu ni mtu ambaye amekula mabilioni ya pesa, mnamwacha anatembea akisema kwamba watu wajinga wateseke. Tunaomba tafadhali, jambo kabla mtaka kumaliza ufisadi. Mlisema mtamaliza ufisadi, na tukiangalia serikali yenye iko saa hii ndio ufisadi wamejaa, wamenyakua kila mali, kampuni zimeenda, vya mashamba imeenda, biashara imenyakuliwa, kwa sababu kwamba serikali imeruhusu mambo kama hiyo kuendelea. Nikirudi tena nyuma, viongozi ambao tumechagua, nimeshukuru sana mimi kama mimi mbunge wangu Aseka Miradi, kazi ambayo anafanya kwa upande wa Khwisero, tunaona hata jina tunaita Aseka Miradi. Sasa jina yake David imepatia, anaitwa Aseka Miradi kwa sababu amefungua hospitali, amefungua mashule, barabara ametengeneza, wamama wamesaidika. Lakini sasa ikiwa wengine tuweze kufuata mfano ya wale wengine, sasa Kenya itakuwa tunaenda wapi? Utakuta hapa kunaendelea, hapa kuna poromoka. Ni kwa sababu gani? Serikali yenyewe inawachia nafasi kuiba na kuangamiza. Kitu kingine, jinsi uchumi wetu wa Kenya umekaa, umeporomoka sababu kwamba serikali yenyewe imepena nafasi. Ukiangalia kwa hii barabara, gari ikisimama tu hivi kidogo, badala hata ule askari angalie insurance ama nini ama traffic license, kitu ya kwanza ni kupena mkono. Akishaweka kitu kwa mkono, gari zinaenda. Hujui gari inaenda wapi? Inaenda inamaliza watu kwa sababu kwamba ameongwa, ni gari zimeendelea. Imefanya hata wakati huu ukweli kwa barabara hakuna, ukweli kwa serikali hakuna, ukweli kwa viongozi hakuna, kwa sababu kwamba wale ambao wanataka wasuie magendo ama uwizi ndio wale ambao wananyakua mpaka unamaliza. Ikiwa kama wewe mkubwa utaiba, mimi za mtoko nitakuachia nafasi, si nitaiba tu, lakini unajua kwamba hakuna mahali utanipeleka, maana wewe mwenyewe pale unanaiba. Hata utakuta majaji wetu, utakuta watu wengine wanasema kwamba inategemea urefu wa makucha na meno. Kama mimi sina kitu, hata kama ni kesi ambao umewekelewa, utafungwa. Unakuta yule mtu ambaye amekukosea, mtu amekuibia, amekupika, amekunyang'anya, akienda kotini unasema kwamba hii kesi haina ushahidi. Ili kwa sasa ushahidi unaenda kwa polisi kuandika statement. Kwa nini isema kwamba hakuna ushahidi? Ni kwa sababu kwamba makucha yangu ni fupi na urembo mwenye umestaki makucha yake ni mrefu, sasa utamweza. Sasa utafanyaje? Utakuta tajiri saa nyingine amekufuta kazi. Ukienda kwa leba, mimi mwenyewe nimeshuhudia hapa leba. Unaenda kwa leba, leba anaita tajiri. Kila kazi mtu leba anakuuliza nipa namba ya tajiri wako. Ukishampa namba ya tajiri, sasa umemfungulia sanduku ya pesa. Wewe unaambiwa kuja Friday na anakutana na tajiri Thursday. Ukienda unaambiwa wewe umefanya makosa, unastahili hata usilipwe kitu. Mimi mwenyewe nimeshuhudia hapa, aliyeniokoa alikuwa DC Njuguna Ndoro, na akaambia ule district officer Mr. Hida, akamwambia kuna kesi inafanya pale mlalamishi, hiyo mambo inaendelea hapa, wewe unangojea hapa, kesi yako imemalizwa. Ukienda unaangalia saa mtu ambaye una mtetezi. Inafaa sisi kama viongozi wetu wa serikali wanaohusika na mambo ya labor, ni mambo ya wafanyakazi, tafadhali simama, kesi ifanyike kwa njia ya halali, tatieni mfanyakazi apate haki yake, isiwe kama mimi ambaye nimeumia, mama anaumia kwa nyumba ya tajiri, akiosha masufuria, akaosha manguo, mikono imechoka. Kwa hiyo mama asaidike, ule mtu aliyebo ndiye anafaidika. Na matajiri mwachukua hatua. Mtu anapoacha kazi alipo ajira yake, maana umemaliza miaka mingi bila kwenda nyumbani kwako. Saa ingine una kanyumba, una kang'ombe, badala ulipwe, mtu ofisa leba ndiye anakula.
Yes.
Sasa unaenda nyumbani mikono mitupu. Sasa muda ambao uko unafanya kazi. Tunaomba serikali hapa ambayo iko, leteni sheria ambayo itasaidia mfanyakazi, awe watchman, awe mtu wa shamba, awe mtu wa kulima, awe mtu wa kufagia, awe mtu wa kuosha manguo, ili hao mama wa miaka ambao wanakaa nje wanapoacha kazi apate kitu ambayo itamletea akiwa nyumbani, anua hata kang'ombe hata kambuzi, atakuwa akiona kwamba nilikuwa nikanisa kwa nyumba ya tajiri nimelipa kitu fulani. Jambo lingine, zamani tulikuanga ni kitu inaitwa kulikuanga na mtu akiiba, tajiri fulani akiiba, kuna vile anaweza pelekwa kotini. Tulikuanga na civil chain. Civil chain ilikuwa kwamba kama wewe ni kesi ya civil chain, mtu ameiba mali, amenyakua shamba, jinsi sasa hivi viongozi wananyakua mali. Ilikuanga kwamba unapelekwa kotini, kama una kitu kulipa unapelekwa prison miezi 3, una prison inakulinda kuleta kotini. Usipopatikana mali utalipa, wanatoa warrant of attachment, mali yako ishikwe. Kama ni mali ya serikali uliiba, hiyo mali iuzwe iletwe katika hazina ya serikali. Lakini saa hii walibadilisha. Mimi nikiiba mabilioni ni kama milioni 10 nimeiba, alafu unifuta kazi, unifuta kazi, nani amefaidika? Mimi umeniwachisha kazi, nimemia mabilioni ya pesa niko nayo, na usinisitaki ati unifute kazi, si nimefaidika? Hiyo ni kitu nafanya Kenya hatuwezi kuendea mbele, itaporomoka. Tafuteni kurekebisha hiyo sheria, kutafuta njia ya kurudisha mali ya Kenya, wale ambao walipisha pesa nje, kwa sababu kama sisi wa Kenya tuteseke, hiyo pesa ikuje isunguke Kenya, viwanda vifunguliwe, biashara viendelee, mafuta iteremke. Sasa tunataka kwamba ati unga imeshuka. Imeshuka wapi ndugu yangu?
Hakuna.
Wakati huu kuna wakati watu wanafuna. Wakati watu wanafuna mahindi iko mingi. Kuna uwezekano mwenye hako naye mingi kuteremsha hata bei yake angalau apate market. Utaona baada ya miezi 3 chakula hiyo mahindi utaiona tena, itakuwa tayari imeenda, bei itakuwa tu ile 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 ile. Serikali wekeni bei kamili, baada ya kuumiza wananchi, baada ya watoto kuteseka. Watoto sasa wanalia kwa milango, hawataenda kwa shule, wengine hata uniform hawana. Angalia university wameongezewa bei, angalia secondary juzi waliongezewa pesa ya school fee. Wenye walikuwa wanalipa shilingi 4,000 sasa hivi karibu 6,000 7,000. Je, huyo mlala hoi atapata wapi kama hana kazi, hana kibarua? Saa hii hata si kazi ya mjengo wanachukuana kwa kuchuana, kwa maana hakuna pesa, utapata wapi? Kwa hivyo tafadhali serikali, tunafanya kazi bila kujua kwamba huyu ni mtu ambaye tunalinda. Wacha nimwambie mfano mmoja. Mbuzi, tumnajua mbuzi imejanga me me me. Mbuzi ilizunguka ikipanda panda kwa viti ikichonachona matawi. Wakati itarajia kurudi mahali ilikuwa inaambiwa ahadi, yani ifarije nguo, ilichelewa, ndio ikapewa mkia nusu. Ilipewa mkia nusu kwa sababu ilichelewa kurudi kwa masaa yake. Nazo tusipige tu kelele na tusipate haki yetu, tulikelele kwamba tupewe full. Ni kama kweli kura ilipigwa kwa njia ya haki, kama kweli kura inaonekana kwa njia ya haki, mtufunulie sasa, manunguniko ya watu imalizike, Kenya ikae kwa amani, watu wapendane, watu warudiane, watembee pamoja, kila mmoja aone mwenzake kama ndugu yake.
Yes.
Huyo tu ndio ugonjwa ambao utafanya nini? Utamaliza malumbano na manuri ya Kenya imalizike. Lakini bila saba kufunguliwa, ndio nakwambia kwamba hata tukipaka mafuta kwa midomo tunajichanganya. Tunaomba, ingawaje nimeona kwa siri inasema kwamba ati kiongozi wa upinzani ako na kazi ngumu. Ni kweli, naye pia ako na wasiwasi, na kila amesema anangojea ripoti kutoka kwa kamati ambayo inaitwa Performance. Tafadhali Kalonzo na MP wa Ndaragwa, Kioni, Kimani Kioni, simameni imara, mtusaidie ripoti ya haki. Wakenya wapumue, Wakenya wapumzike, Kenya itulie, watu wakae kwa amani na upendo. Kama nilishinda joto, kwa hakika ndugu yangu ulikuwa ni mwanaume, lakini isiwe mwanamke ambaye nilitoa mali nikamtoa kwao. Sisi ndo tulipiga kura tukampa Mr. Raila, sisi ndo tunanungunika. Wenye walitoa mali huyo mwanamke wananungunika. Tafadhali uwaambie huyo mwanamke, kama mimi nilitoa ng'ombe 10, ng'ombe na ng'ombe 15, kila mtu atosheke, upewe mwanamke ukakae naye. Lakini usifunie mwanamke wa mtu mwingine ameleta mali usema kama ni bibi yako. No way. Wakenya wamechoka, wamekataa. Kwa hivyo naomba tu tafadhali tushirikiane, tupendane, na tuende kwa njia moja. Asante. Mungu awabariki na tuwe watulivu na tupendane. Asante sana wana Kenya, tuwe watulivu.